Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naam, tunaendelea na tafsiri ya Surat Maryam, tukianza pale Bibi Maryam katika aya 29 aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, fa asharat ilayhi, fa asharat ilayhi. Naam, Bibi Maryam aliwaashiria tu kwa kuonesha kwa kidole, na kauli kama hii fa asharat ilayhi, kusudio lake nini? Bila kusema mtu anajua kwamba kakusudia isalu hadha almaulud, muulizeni huyu mtoto mchanga, au bimaana isma'u aljawab, sikilizeni, au bimaana kalimuhu, hadha msemezeni mpate kujua, msiniulize mimi, ushahidi wangu ndo yeye huyu. Ndio maana yake fa asharat ilayhi, na maana chungu zima kwamba wale wamejua mbio mbio, na dalili ni kwamba baada ya kusema fa asharat ilayhi qalu, pale pale qalu nini? Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi tumsemeze? Maana nini Vipi tumsemeze mtoto mchanga ndo kwanza kazaliwa? Vipi tumsemeze mtoto ambaye nini ni mdogo, yumo katika ulezi bado changa. Kwa maana kwamba nini, mnatufanyia maskhara ya Bibi Maryam. Yani bimaana ataskharina minna, mnatufanyia maskhara kutuambia hivyo, tokea nini mtoto akasema? Au bimaana nini wanasema la sukhriyatuha bina hina tushiru ila hadha ar-radhi', maskhara yake ya kutuonyesha kwa kidole, muulizeni huyu, kuashiria anasema kwamba nini, kwamba kule kumfanya wao radhi adhamu min almusiba, kuliko kubwa zaidi kuliko balaa lati jaat biha, aliyokuja nalo balaa kuleta mtoto, na bado jua hivyo mnatufanya maskhara, tuonyesha kwa kidole. Ndio ikawa wanasema vipi tutamsemeza man kana fil mahdi sabia. Lakini haya yote haya hajachukua time, ila mtoto akaanza kusema. Isa alayhi salam akasema nini? Qala inni abdullah, qala inni abdullah. Tarejea tena kuelezea haya tuelezea jana kwamba yeye ni Abdullah, hakika mimi ni mtumwa wa Allah. Kwa sababu hilo ndio takalokuwa takuwa ugomvi mkubwa mpaka siku ya Kiyama. Qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya, kasema hakika mimi ni mtumwa wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala amemsemeza mtoto huyu mwenye kunyonya ili awe mudafian, awe anamtetea Mwenyezi Mungu katika kusema kwamba yeye atakuja kuwa mtume na atapewa kitabu na nini. Alikuwa akimtetea mamake, alikuwa mudafian an ummihi mubinan an nafsihi, akibainisha yeye atakuwa ni nani kwa nafsi yake. Maneno haya ya wale kusikia mtoto mchanga anasema kwa yale yaliyoandaliwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupewa kitabu wa huwa al-Injil, na kuwa ni mtume wao kwa kuongoza katika yale yanayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kule kusema kwake itakuwa ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo alikuwa hana hofu bibi, wala tahzani, la tahzani, usihuzunike kwa sababu wewe Utakwenda wala hutokuwa na wasiwasi, wache mwenyewe Mwenyezi Mungu kishapanga kila kitu. Abdullah, inni Abdullah. Naam, kwa sababu kauli ya mwanzo ilikuwa muhimu kuliko chochote atakachokisema kingine, kwa sababu kutetea kwamba mama hajazini, bali hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yote imejibiwa na kwamba mtoto kaweza kusema, ile kusema kwake kumejibu. Lakini hasa muhimu kwamba inni Abdullah, watakuja watu kusema baadaye kwamba yeye ni Ibnullah, mtoto Allah. Ikiwa hajaolewa itakuwa ni mtoto wake Allah. Na yeye kasema inni Abdullah. Watakuja watu kusema huwa sharikun lillah, mshirika wake Allah. Kwa yeye kasema inni Abdullah. Watakuja watu kusema inna Allah thalithu thalatha, mmoja katika watatu. Yani Isa ikiwa mmoja katika ushirika wa miungu mitatu. Na ilhali kasema katika sehemu mbalimbali nyingine, waqala almasihu ya bani israila ubudu llaha, ya bani israila abudu llaha rabbi wa rabbakum, Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi. Na akasema katika sehemu kadha kadha, na Mwenyezi Mungu anamtetea anasema, in huwa illa abdun an'amna alayhi, huyu si chochote ila ni mtumwa tu tumemneemesha. An'amna alayhi waja'alnahu mathalan li bani Israil, na kumfanya tumemjalia kuwa ni kupiga mfano kwa Bani Israil. Bali sio hivyo basi, hadhi kubwa na heshima kubwa aliyopewa na Mwenyezi Mungu kwa kusema katika sura Zukhruf, wa innahu la ilmun lisaa, atakuwa yeye ndio alama na kujulisha watu saa itapokuja kusimama, kwa sababu kabla dunia kutoweka atashuka Isa, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, alimpaisha. Lakini ataposhuka hapo itakuwa ni alama kwamba sasa hivi Isa alayhi salam ameshuka na kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanaambia watu, wa innahu la ilmun lisaati fala tamtarunna biha, msitie shaka jambo hilo. Na hiyo ndio kusudio la inni Abdullah. Na tukizama kwamba Mwenyezi Mungu alipomleta Isa kwa kutekeleza uwezo wake wote wa ukamilifu wa kuzaliwa Adam na Hawa na yeye na watu wote, aina nne, namna gani ya watoto wanapozaliwa, wanapokuja duniani. Kwa hivyo aliposema inni Abdullah, na yule ambaye atakayesema mimi ni mtoto wa Allah, hebu niambie, kwa lengo la mtoto mtu anataka nini? Jambo kubwa atasema kwamba anataka kuendeleza kwa jina lake, jina lake lipate kutajwa, endelee. Ikiwa hivyo kwamba aliendelea jina lake, yeye ni mtu ibn dunia, mtu yeye ni mtoto wa dunia tu. Akishaondoka duniani hana alaka nayo, la pesa zake zitarithiwa, wala mkewe ataolewa na wengine, wala watoto wake kila mmoja anakwenda na zake, wala chochote hakuna. Jina wewe litakusaidia nini katika hali utakayokuwepo? Hilo jina lako ukishaondoka duniani halikusaidii kitu. Au itakuwa sababu kwa mtu anataka mtoto, lengo ni kwamba nini? Atapokuwa katika hali ya udhaifu, wale watoto watakuwa katika hali ya nguvu, watamsaidia tena, badala yeye kulea watoto atakuwa analelewa yeye. Na Mwenyezi Mungu mwenye uwezo wa kila kitu na mwezo hataki la kusaidiwa wala hawi dhaifu akawa na nguvu na mara dhaifu. Kwa hivyo kuwa na mtoto hakuna sababu ikiwa ni mshirika wake, ikiwa kwamba ni mshirika, basi hilo jambo ina maana kwamba yeye ana upungufu, anahitajia mshirika. Yeye kuna kitu fulani hawezi kufanya, anaweza wewe mshirika wake. Ndio mshirika maana yake nini?
Kwamba nguvu si zake peke yake, lakini mwenziwe ndiye anatia nguvu nusu na yeye nusu. Sasa ikiwa na mshirika, ina maana Mwenyezi Mungu hafai kwa Mungu huyo. Na ikiwa kila mmoja ana jukumu lake, idhan dhahaba kullu ilahin lima khalaq, angeliondoka kila Mungu bima khalaq, anaondoka na jambo lake aliloliumba, basi mimi nazuia langu sikupi. Itakuwaje? Si ndio wewe si hutaki hivi, basi watagombana. Wala ala ba'dhum ala ba'd, wangelikaa kila mmoja akatakabbar juu ya mwenzie, akajiona yeye ni bora. Kwa hivyo sababu zote kwamba binadamu kwamba anahitaji mtoto ni binadamu, sio uungu, kwamba na msaidizi wake sio Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema katika surat Isra aya ya mwisho kabisa, aya 111, sana waqul alhamdulillah, sema alhamdulillah. Yupi huyo? Alladhi lam yattakhidh walada, asiyejichukulia mtoto, hana mwana. Walam yakun lahu sharikun fil mulki, wala hana mshirika katika ufalme wake. Walam yakun lahu waliyun min adh-dhulm, wala hana rafiki wa kumsaidia kwa sababu ya dhulm, udhalilifu au dhaifu. La, walam yakun lahu waliyun min adh-dhulm. Kwa hivyo tunaambiwa wakabirhu takbira, kwa hivyo mtukuzeni kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu, utukufu tena mtukuzeni ule kutukuza kukubwa kabisa, wakabiru takbira. Kwa hivyo hii sifa zote zinaonyesha kwamba Qur'an imetufundisha kwamba huyu mtoto aliyekuja duniani wakafitinika watu, fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, baina yao wakakhtilafiana, lakini huyu ni mtoto kaweka wazi kabisa, kila kitu kinajulikana. Mwenyezi Mungu kama alivyosema sifa zake za uungu wake unazipata katika, inakutosha ukisoma qul Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hivyo tukija katika masala ya kwamba inni Abdullahi, na akasema atani alkitaba, kwamba mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa kitabu, wa hadha alkitabu huwa at-Taurat, at-Taurah, amenipa Taurat. Atani alkitaba waja'alani nabiyya, na amenifanya nabii. Mtoto mchanga ndo kwanza amezaliwa, hala itakuwaje atani kwa fi'l madhi, past tense, kwamba amenipa kitabu na amenifanya mimi kuwa ni mtume, na ilhali bado hajawa mpaka atapokuwa mkubwa, miaka yahitajia mpaka abaligh, mpaka apewe utume ni muda, lakini imetumika kwa mfumo wa fi'l madhi, past tense. Na hapa tunapata kujua kwamba inapokuja kitu kama hivi, atani alkitaba, au kama wakati mwingine unakuta ata amrullah fala tastajiluhu, amri ya Mwenyezi Mungu imeshakuja, msiharakize. Hata imeshakuja na alhali itakuja fi mustakbal. Na jambo lolote katika mambo ya siku ya Kiyama mara nyingi utaona huja kwa fi'l madhi, kwa past tense, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshaandaa kila kitu, basi inangojea wakati wake litokezee jambo. Ma kana mutahaqqaqa bilwuqu'i, kama kwamba jambo litakuwa tu litatokezea, lita happen. Ma kana mutahaqqaqa alwuqu'i fa innahu yunazzalu manzilata alwaqi', huwa katika nini? Katika cheo ya kwamba hichi alladhi waqa, kama kwamba kishakuwa, kisha happen, kishatokea. Na ukitizama kama mfano tu, tukitaja mambo ya akhera ndo sana. Kama utataja wewe kama mfano ukienda katika sura Zumar, wanufikha fi suri fasaika, nufikha nini? Fi'il madhi, nufikha ishapulizwa, na hali itakuja kupulizwa baragumu siku hiyo. Wanufikha fi suri fasaika, fi'il madhi pia, man fi samawati wa man fi al-ard ila man sha Allah, thumma nufikha fihi ukhra, itapulizwa la pili, fa idha hum qiyamun yanzurun, wa ashraqat al-ardu, fi'il madhi pia, binuri rabbiha, wa wudhi'a al-kitabu, fi'il madhi pia.
Wadha kitabu wajia binnabiyin, wajia aliletwa, la watakuja mitume, nabiyin wa shuhada na washahidi. Waqudhiya, ziko fi'l chungu zima katika aya, qudhiya bainahum bilhaq, yani sio sayuqdha bainahum bilhaq, lakini waqudhiya fi'l madhi imekuja, waqudhiya bainahum bilhaq wa hum la yudhlamun wa wufiyat kullu nafsi ma amilat, kila mmoja itapewa italipwa kwa bila kuonewa, kila mmoja atalipwa anastahiki, sio waufiyat fi'l madhi yote, kullu nafsi bima amilat. Allahu alam bima fa'al. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannam, wataburuzwa wapelekwa katika jahannam. Waqala lahum khazanatuha, fi'l madhi bimaana kwamba siku itatokezea siku ya kiyama yote haya. Alafu baadaye inaendelea nyingi, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati wa futihat abwabuha ila akhiri. Kwa hivyo utaona mara nyingi, huu ni mfano tu tumekupa wa kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu akitumia fi'il madhi, usifikiri kama ni binadamu kwamba yeye anaendeshwa na matokeo kwa mujibu wa wakati aliopangiwa, ikiwa kilichopita kinachotendeka sasa au kinachotarajiwa kutendeka baadaye. Kwa Mwenyezi Mungu hakibadiliki kitu. Wewe Allahu a'lam, utajua Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua vipi itakavyokuwa, lakini Mwenyezi Mungu ya'lamu fi'lan kwa kila kitu na ameshakadiria kila kitu. Kwa hivyo jambo lolote lile alilopanga Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu haingii katika masala ya wakati kwamba fi'il madhi au mustakbal, bali inakuwa unaposema kwa fi'il madhi past tense, ina maana kwamba yeye ndo mweza kameshapanga kila kitu, ngojee basi kutokezea. Fahadha huwa Allah, huyu ndio mwenye sifa za uungu ambaye anastahili kuabudiwa. Waja'alani mubarakan, na amenijalia, yani amenijalia ni mwenye kubarikiwa. Na hili sio pahala pale tu kama huko alipozaliwa. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, popote pale ni wapo. Tazama namna gani anavyozungumzwa kwa utukufu kabisa Isa ibn Maryam na Waislamu waliomwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja anaamini kwamba alikuwa ni mtume na mtume wa haki na mwenye cheo lilazmi min ar-rusul, na yote atakayesema kinyume na haya basi atakuwa imani yake itakuwa imepungua. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, amejaliwa ni mwenye baraka popote pale nitakapokuwa. Mubarakan, mwenye baraka. Wa ausani bisalati wazakati, na amenusia Mwenyezi Mungu, amenusia na sala na zaka. Ibada ya kiwiliwili sala na ibada ya mali wa zaka. Ma dumtu hayya, madam ni hai basi nifanye mpaka kufa kwangu. Na mfano wake aya hii kama kule aya inavyosema nini, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na mwabudu Mola wako mpaka ikujie yaqin. Wal yaqin huwa al-maut. Naam. Na baadaye akasema nini, wabarran biwalidati, na nimtendee bir, ni wema, nitekeleze kile anachostahili kutekeleza katika nini, katika kumfanyia wema mamangu. Wabarran biwalidati. Lakini inapokuja kule katika Yahya, wabarran liwalidaihi, kwa babake na mamake. Ama yeye afanyie wema mamake, wabarran biwalidati, na ameniamrisha Mwenyezi Mungu nimfanyie wema mama yangu. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, hajanifanya niwe jeuri wala kuwa muovu. Ashaqi ni mtu muovu mwenye sifa za uovu zote za kumpeleka motoni, na jabari ni mwenye kufanya dhulma, hajali chochote.
Kwa jeuri na takaburi yake. Kwa hivyo ukiwa si una sifa za barran biwalidati kama yeye alivyo, hatuweza kuwa ni jabbar na kuwa ni shaqi. Hizi ni sifa ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja kuhusu Isa ibn Maryam. Wa barran biwalidati, inapokuja masala kwamba kumfanyia wema mamake, na hapa utaona kwamba Nabii Isa anatafakhar, anaona ni fahari kubwa sana kwa mamake. Huyu mwanamke alikuwa taqiya, huyu mwanamke alikuwa saliha, huyu mwanamke albatul, anasema virgin, mwanamke aliyejikinga, mwanamke mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, mwanamke mwenye karama, na kamzaa bila baba, lakini ushahidi amekuja kutoa mwenyewe Nabii Isa alipokuja, kwa maana namfanyia mamangu wema kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniamrisha. Na hapa utaona desturi, mtoto wa zina anakuwa siku zote anajitenga na mamake, anajitoa, anatabarra minha, anamchukia mamake, bali anamtukana na kusema yote yale. Anapokuwa mkubwa na akataka kujua babangu ni nani, akaambiwa wewe mtoto umekuja nje ya ndoa, namna gani anakuwa mtoto? Lakini Mwenyezi Mungu kamjalia Isa mwenyewe alayhi salam kumtetea mamake, yeye mwenyewe ni dalili. Alikuwa anatafakhar kwamba yeye ni mamake aliyemzaa bila baba kwa amri ya Mwenyezi Mungu, ili awe ni aya linnas, awe ni miujiza kwa watu kumwona kwamba Isa alayhi salam ni katika yale yanayotaka Mwenyezi Mungu, kun fayakun. Na kumsema kwake kwa uzuri, utu uzimani wake ni katika jumla ya bir bilwalidain, albir bilwalida. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Aya hii ya 33, wassalamu alayya, na amani iko juu yangu, yauma wulidtu, siku niliyozaliwa, wa yauma amutu, na siku nitakayokufa, wa yauma ub'athu hayya, na siku nitakayofufuliwa kuwa hai tena. Wassalamu alayya. Lakini kabla hapa Allah subhanahu wa ta'ala alipomjalia kwamba ni wabarran liwalidayya liwalidati, kwamba ni mwema kwa mamangu, alafu akasema lam yakun jabbaran. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mitume kuwa ni watu wenye nyoyo laini, watu waliokuwa maridhia, watu ambao wenye kuwarehemu watu wao kwa kuwa pole kwa wao. Tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa ile rehma kutoka kwa Allah aliyokupa ya Muhammad umekuwa laini kwa wao mpaka akakupenda. Walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik, lau ungelikuwa mgumu mwenye moyo mgumu, lanfaddu min hawlik, wangelikukimbia wakakuacha peke yako. Na hivi ndivyo alivyokuwa pia Isa alayhi salam, alikuwa ni mpole, alikuwa mwema, walam akun wala hajawa ni jabbaran shaqiya. Na aliposema wassalamu alayya, inshallah tutaelezea kesho aya hii, yauma ulitu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya. Mvua zimezidi na radi zimezidi, kwa hivyo tutasita hapa leo inshallah, tutaendelea kesho. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.